William Ruto amesambaza corona kila kona ya Kenya hii and especially Mount Kenya region. Na Wakenya wacheni niwakumbushe kitu kimoja. Huyu jamaa alisema ati hakuna corona, ati nchi inafungwa kwa sababu yake, eti makanisa yanafungwa ili yeye asiende huko kufanya siasa ya 2022. Kumbe huyu jamaa alikuwa anatafuta nafasi ya kusambaza corona, kwa sababu baada ya Uhuru Kenyatta kudhibiti corona na ikarudi below 5%, na akaona ni vizuri afungue nchi Wakenya wafanye kazi. William alianza misururu ya mikutano, akaenda Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, akaenda Meru, Embu, Tharaka Nithi, kila pahali akisambaza corona. Sasa angalia, baada ya hiyo mikutano yake yote, Wakenya wengi katika hayo maeneo wamepata corona na watu wanakufa kila pahali, angalia everywhere. Na Ruto akajifanya ati amefunga mikutano. Hakuna mikutano alifunga, yeye ni kazi yake alimaliza ya kusambaza Central Kenya. Hakuna mkutano alifunga. Na huyu jamaa is setting a very bad example. Mwanzo havaagi mask, anasalimia kila mtu. Sasa William, nikuulize, ni lazima watu wakufe ili uamini kuna corona? Na huyu jamaa kwani anataka kupunguza sisi Mount Kenya? Ameona hatapewa kura na watu wa Mount Kenya 2022. Kwa hivyo the best way ni kupunguza hawa watu, elimination. William, wewe unaweza uka afford immune boosters, na mimi najua unameza hizo madawa za immunity, unajidunga masindano na ni very expensive. Wakenya wa kawaida hawawezi afford. Wewe kazi yako ni kuzunguka ukipelekea wananchi maskini corona. Shame on you, William.